Kuhusiana na sera hii na utofauti na sera zingine, kwanza kama unavyoona jinsi ambavyo imekabidhiwa kwa umma, imekabidhiwa kwa wananchi kupitia hafla kama hii, maana tunaikabidhi hii sera kwa wananchi, tunaikabidhi hii sera kwenu waandishi wa habari, kwa madaktari, kwa kila Mtanzania tunataka imfikie ili atoe mawazo yake katika kuiboresha zaidi. Kizuri ninachokiona mimi katika hii sera, moja ni swala zima la uchumi wa soko kama nilivyoelezewa, kwa sababu uchumi wa soko ndio unaoweza kujenga uchumi katika mataifa yote duniani, yakiwemo yale mataifa ambayo sisi tunajaribu kuyafuata au kuyaiga katika mambo mbalimbali, ikiwemo Marekani. Kitu kilichowainua ni uchumi wa soko, badala ya serikali kung'ang'ania kufanya biashara, soko linaamua uchumi uendeje. Yaani wewe mwandishi unaona kuna fursa hapa, Clouds ipo, nini ipo, lakini kuna kitu kinakosekana kwenye online TV, mnakuja na Ayo TV, inakuwa chombo kikubwa kabisa cha biashara, mnaajiri watu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi navutiwa sana na uchumi wa soko. Lakini kama waziri kivuli wa habari, nikienda kwenye eneo langu la ukurasa wa 25 unasema ukurasa 25 3.7 unasema kufanya michezo na utamaduni kibiashara zaidi, kwa sababu utakumbuka katika historia ya nchi yetu sanaa, muziki, utamaduni vimekuwa kama ni vitu vya kujitolea, na ndio maana unakuta enzi za wazee wetu waliokuwa kwenye mabendi kama Juwata Jazz, sijui wapi, unamuuliza kwa nini umehama kutoka labda Msondo kwenda Sikinde, anakwambia Sikinde wameniahidi kunipa kazi, wameniahidi kunipa ajira. Yani ilishajengwa kwamba mziki ni kitu cha amateur, kitu cha hisani, sio kazi wala sio ajira. Lakini mazingira hayo yamebadilika na so far, na hayakubadilika kwa serikali kufanya msukumo wowote. Yamebadilika kutokana na mazingira, utandawazi na kadhalika. Mimi mwenyewe nikiwa msanii, tukatumia ile fursa ya utandawazi kufikisha mziki hapa ulipo. Lakini sera ya Chadema sasa inasema serikali itakayokuwa chini ya Chadema inaenda kusimamia hizi juhudi za wasanii, kutambua vipaji, kuvisapoti na kufanya mziki na sanaa na utamaduni, michezo viwe biashara. Tuwajenge wasanii, tuwajenge wana michezo, tuwe na icons, tuwe na kina Mbwana Samatta wa kutosha, tuwe na kina Diamond, Alikiba, Harmonize wa kutosha, kwa sababu unapokuwa na kina Harmonize wa kutosha wakitawanyika duniani, zaidi ya wao tu kufanya kazi ya kujipatia riziki na kuendesha maisha kwa kupiga mziki, lakini pia wanakuwa wanaitangaza nchi. Akienda Harmonize akifanya show sehemu, akafanya show nzuri ugenini, watu wakauliza huyu ametoka nchi gani, akasema Tanzania, watu watataka kuijua Tanzania. Matokeo yake watajua Tanzania ndio kumbe kuna Serengeti, Tanzania ndio kuna Kilimanjaro, Tanzania ndio kuna Zanzibar, Tanzania ndio kuna Beach Mafia na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kupitia icons ambao tutawajenga kupitia sanaa, michezo na utamaduni, tunaenda pia kuitangaza nchi directly na indirect.